Na Haba, taifa linazungumza.
Pembezoni mwa barabara ya Dar es Salaam Morogoro, katikati ya kijiji cha Mwidu, kilio kikubwa cha wakazi wa hapa ni shida ya maji.
Kuna hapo kuna bwawa hapo linaitwa Lambo. Kwanza hilo bwawa ndio kubwa tulikuwa tunalitegemea. Na maana wale wenye pikipiki wamesomba hadi maji mpaka alifikia hatua yameisha. Yanatoka hapa wanaenda Mdaula, tunalazimika dumu trip moja ukanunua shilingi 5,000. Lakini hapo una pesa yako, yani ukichelewa kutafuta pikipiki unakosa maji.
Shida ya upatikanaji wa maji inawafanya wanakijiji wa hapa kunywa maji yaliyotuama barabarani. Ninavyoyaona maji haya yana muonekano kama rangi ya maziwa hivi yaliyotandwa na ukungu wa kijani.
Tunakunywa sasa maji hakuna, utakunywa maji gani mjomba? Unakunywa hayo unaoga pale mbele pale tungekuwa tunatembea mpaka pale pale kuna madimbi maji mengi mengi tu.
Hapo mbele pale
Eh, pale pale unapomwona mtu anaoga, ukienda pale baridi kama unatembea tunatembea mpaka pale unapacheki mazingira.
Kwa madhara yote yanasababishwa na kunywa maji haya machafu.
Ah, tunafahamu ugonjwa. Sasa maji lazima mtu unywe. Kwanza nadhani unajua, si unajua maji lazima kunywa. Sasa usipokunywa si unajiwekea matatizo makubwa. Bora uvumilie ugonjwa ila unywe maji upate yani kiu ikate.
Kidogo kwa vile mvua kanyesha hapa. Inshallah. Mungu anasaidia, tunakunywa, tunaoga. Akiumwa tumbo ujoka mara moja tu matatizo matatizo haya. Siwezi kuwepa sababu ya maji.
Leo unapiga vizuri na unaoga.
Kwa sababu nimeyazoea, sasa nitawekea sababu ipi? Siwezi kuweka sababu kusoa maji. Kwangu ni muhimu.
Na umezoea kabisa kuyanywa bila
Bila wasiwasi na yote.
Maji haya yaliyotuama hapa si kwa matumizi ya kunywa tu, lakini pia hizi ndizo bafu zao ambazo huingia na kuoga humo humo.
Unaona hii sabuni yangu? Hizi hapa nguo za kubadilisha, nikitoka hapa mimi naenda zangu hapo, sema siogi pale. Na kuja hivi kuna dimbwi ile kubwa kubwa, tunaingia naoga fresh. Watu wakipita si wanapita tu kama vile kama hivi mnavyomuona pale anakaa naoga, mtu akipita pale anageukia pembeni, watu wanapita anaendelea shughuli yake ya kuoga.
Hii inanifanya nigonge hodi katika ofisi ya Katibu Mkuu, Wizara ya Maji na Umwagiliaji, kutaka kujua adha hizi zinatatuliwa vipi.
Ya, mimi naitwa Mhandisi Mbogo Futakamba. Changamoto kubwa ni kuhusu utunzaji wa vyanzo vya maji, lakini pia na uwekezaji katika miundombinu ya usambazaji na ugawaji wa maji.
Kuna mkakati wote ambao serikali mmekwisha ufanya au mnatarajia kuufanya kwa hili la maji ya bomba safi na salama kufikia kwa kila nyumba nchi nzima?
Mkakati tulionao ni kuhakikisha kwanza tunaboresha uwekezaji wa miundombinu ya usambazaji wa maji vijijini na mijini. Lakini mkakati wa pili ni kwamba kwa nchi nzima tumeweka mkakati wa kutunza vyanzo vya maji.
Usikose kusikiliza Haba na Haba wiki hii. Mimi naitwa Humphrey Mgonja.